Na mwanamke mwingine huko nje anakwenda minni minni, ana love story na karibu atakuacha na ataoa mke mwingine. Wewe kaa hivyo hivyo kama wanavyoandika katika magari ya gesi mengine, utabaki hivyo hivyo. Akasema kweli? Kweli kabisa. Akasema na kama unataka ndoa yenu iokoke, usiku wakati baba fulani amelala, zile ndevu zake refu zile sizitaki zote, chukua wembe kankatie ndevu za karibu na shingo, ndevu zilizokuwa karibu na shingo sehemu hizi, nataka ndevu mbili tatu niletee, nitafanya taratibu fulani, mapenzi yenu atabaki haya haya, na hatofikiri atakuwa haoni hasikii ila kukuona wewe bi fulani. Sawa? Sallu ala Muhammad. Mama fulani kaamini kwamba haya ndiyo yatakayotokea na mme wangu, kumbe siku hizi kuchelewa chelewa dakika 5 zinazidi kila siku, kuna shughuli zinafanyika huko nje, karibu nitapigwa teke alete mtu bi mdogo. Akakubali huyu mwanamke. Alipokubali akamwona kwamba ameamini, yeye akatoka sasa nje, anamfuata arbabu bwana wake, akamwambia wewe, anamwambia arbabu wake bwana wake, wewe siku hizi unatoka na unakaa muda mrefu sana nje, haujui mambo yanayotokea nyumbani. Yule mke wako sasa hivi ameshapendana na mwanaume labda yule wa jirani pale, na karibu ameshaamua kukuua na kukumaliza ili aolewe na mme mwingine baada yako. Kwa hiyo usiku ule, usiku wa leo ukienda kulala, lala 50-50, usifunge macho yote. Funga jicho moja, moja liache. Funga moja, moja liache wazi. Lala 50-50. Utamuona mwenyewe, mimi sio kama, utamuona mwenyewe anakuja kukumaliza. Atakuchinja ili aolewe na mwanamke au mwanaume mwingine. Sasa mwanaume kalala 50-50, shekhe, anafungua hili kama kinyonga. Anakuja bi fulani usiku, wakati anajua wakati ule jamaa ameshakufa, sio kalala tu kwa usingizi, anakoroma. Sasa amefika pale, jamaa yuko 50-50 na jamaa na kawembe kake kuin kuin kuin, kama mwizi kuin kuin, anaelekea pale pale katika sehemu anayochinjiwa mbuzi. Sehemu hizi za shingo na sehemu za ndevu za mwisho hizi. Sasa ile anataka kuanza kukata ndevu tu, akaamini maneno ya nani? Ya kijana, sema ama kweli anataka kunimaliza, ni muwahi kabla hajaniwahi. Akamrukia, akamvamia na akamuua pale pale. Fitina, ndugu zangu Waislamu, fitina. Sasa kwa nini watu wanafitinisha leo? Lazima tujue kwamba watu wengi sana katika hawa wanaofanya fitina baina ya watu, wanachongesha, wanagombanisha watu, hawajui, ni wajinga, hawajajua bado adhabu za wafitinishaji, hawajajua athari za ufitinishaji, hawajajua hatari za kufitinisha baina ya watu. Wengine wanafanya hivi ili muradi wao wajikurubishe kwa watu fulani. Kuna mtu mmoja ana mali zake, tajiri, na huyu mtu anapenda labda zaidi ya watu 10, na huyu mfitinishaji ni wa 10 wao. Sasa vipi hizi ataat, mali anazozitoa huyu tajiri ziwe zangu peke yangu, hawa 9 ni watoe? Anaenda kuchonga gemu zake, anacheza huku kwa tajiri. Hawa bana hivi ndio maana nini hawa hivi, anamjaza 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 maneno. Yule jamaa anawafukuza 9, anabaki peke yake. Kwa hiyo wengine wanafanya ufitinishaji kwa sababu ya maslaha fulani basi. Na wengine, ndugu zangu Waislamu, wote hawa wanakusanya sifa hizi. Wao wamejaza chuki na bughudhi na husda na unafiki katika nyoyo zao. Hawakubali kabisa kuona ndugu wawili au washirika wawili wamekaa kwa starehe na furaha na raha. Wao wanapata hasasia muwasho wa mdomo bila yani kuna magari mengine au magari Hayaendi bila petroli. Hawa hawaishi bila kufitinisha watu, midomo yao inawasha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum bay'a ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana almuslimu akhu almuslimi la yadhlimuhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu attaqwa hahuna wa ashara ila sadrihi thalath marratin bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslimi kullu almuslimi ala almuslimi haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Salieni Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, msioneane choyo, acheni husda, wala msizidishiane bei za vitu, wala msichukiane, mkono kwa mkono hadi peponi, wala msichukiane, wala msipigane pande, msitengane kwa maana, wala msishindane katika kupunguza bei, lakini kuweni ndugu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake, hamdhulumu wala hamvunji. Manake hamvunji, yani ni mheshimiwa mbele ya watu. Anakuja huyo mheshimiwa mbele ya watu, huyu hasidi huyu mfitinishaji huyu, anamwangushia karama yake mbele ya watu. Nyie huyu mnamheshimu bure tu, anamvunja mbele ya watu. Au baada ya huyu mtu kutoka, yule nyie mnamheshimu basi tu, niulizeni mimi filel anakuwa wapi? Filel.